Kero Lako.
Hii mambo ya Gavana Bii ya kusema sema ati badilishe Eldoret kuwa Eldoret County inakera sana na inaudhi vibaya sana, kwa sababu mtu akizaliwa anapewa jina na ameandikiwa yeye kwa sababu certificate. Mbona akikuwa mkubwa kama alikuwa anaitwa Kiprono, mbona abadilishe jina aitwe Kiptoo? Ni kwa nini na mzazi yake ndo alipea?
Anasema Uasin Gishu haijulikani huko nje sana kama Eldoret, na ikiwekwa Eldoret County ita attract investors.
Sasa badala aende auze jina ya Uasin Gishu, anataka kuja abadilishe jina kwa sababu watu wajui. Hata sasa ukifungua biashara yako hapo yenye hakuna mtu hajawahi jua, si lazima mpaka umarket ndio watu wajue. Huwezi ita jina ya mtu mwingine.
Siungi hata kidogo, hata kwa nukta. Uasin Gishu ikae kama Uasin Gishu.
But sasa anasema ikiitwa Eldoret itatoa nafasi nyingi kwa investors.
Hakuna investor wanajua. Si ni jina ya zamani. Shida gani kama Gavana Chelilim ameshindwa, aende tu.
Ikiitwa Eldoret County, wewe unaona nini itafanyika?
Hakuna kitu inafanyika, lakini itu Uasin Gishu tu. Sisi tunajua Uasin Gishu County. Ilikuwa kitu Uasin Gishu District na bado tulikubali itwe Uasin Gishu County. Wale walianzisha hii devolution walikuwa kichwa. Wakitaka namna hiyo tuende referendum.
Kero Lako.
Siungi mkono kabisa. Kumekuwa na investors wamekuja hii county wana invest, but sisi kama wakazi wa Uasin Gishu hatuoni any development. Haimaanishi ati akibadilisha jina we will see anything different. Kama kiongozi ni yule yule, tabia ni zile zile, hata akibadilisha jina ikue nini, hata apambe jina ikue aje, bado sisi ndio tutaendelea kuumia, kwa sababu investors hata wakikuja hatuoni matokeo.
Kwa upande wangu sioni kama inaboresha uchumi. Angeangazia vitu za kuboresha uchumi, tungemuunga mkono, lakini jina peke yake haiwezi badilisha. Akigombea kiti cha ugavana alitumia Uasin Gishu, sasa asisaliti baadaye baada ya kuwa gavana, aitumie tu mpaka mwisho. Akitaka kutoka wakati wake aseme basi ibadilishe jina, akija kama mara ya pili kuomba kura aseme sasa tunataka tukiomba kura ikuwe kama Eldoret County, si Uasin Gishu.
Kwa hivyo wewe kama mwananchi unaridhika na ibaki kuwa Uasin Gishu County?
Kwa sasa mimi niko sawa.
Iitwe Eldoret County, maana nimeona mifano kama Kisumu County, Kisumu City, Nakuru County, Nakuru City. So it's only Uasin Gishu ambayo ilikuwa imepewa majina mawili ambayo hayakuwa yanaambatana. Ni heri iitwe sasa jina moja, Eldoret County, Eldoret City.
Kero Lako.